Mnamo mwezi wa Oktoba 2024 tulianza rasmi utekelezaji wa mradi huu kwa mpango wa miezi 12. Lakini kwa kushirikiana kwa karibu na uongozi wa serikali kupitia ofisi ya halmashauri ya wilaya Hanang' na kwa msaada wa kitaalamu kutoka RUWASA na uongozi wa kitaalamu kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Manyara pamoja na ushirikiano thabiti wa jamii, tumeweza kusimamia na kulinda rasilimali zote za mradi huu na tuweza kukamilisha mradi huu kwa ufanisi mkubwa ndani ya miezi 10 kabla ya wakati wake. Hakika tunatambua juhudi kuu za kipekee za serikali na timu ya wataalamu wa wadau wetu wote waliohusika. Ushirikiano huu ni wa kipekee na umetuwezesha kufanikisha mradi huu. Hongereni sana. Tunapenda kukabidhi miundombinu ya ujenzi wa mfumo wa maji unaohimili mabadiliko ya tabia nchi, tukiwa na tanki la chini ya ardhi na mifumo ya kuchuja maji kwa ajili ya matumizi ya kunywa kwa wanafunzi na walimu wote hapa shuleni. Na vile vile tumejenga vyoo vinavyozingatia mahitaji ya kijinsia, kikiwemo chumba maalum cha stara kwa mabinti wawapo katika siku zao za hedhi na vifaa bora vya kunawia mikono. Katika kuhimiza ujenzi wa vyoo bora, mradi huu umefanikiwa kufundisha mafundi wa kijamii jinsi ya kujenga vyoo bora kwa mfano halisi. Aidha, vyoo 6 vya mfano vimejengwa na kuweza kuhamasisha jamii kuiga mfano wa kuvijenga katika makazi yao. Na hivi leo tunakabidhi kwamba tunakuthibitishia kwamba vyoo hivi vimeweza kuwa mfano kuonyesha jamii umuhimu wa kuwa na vyoo bora vyenye uwezo wa kuwa na usafi binafsi na mazingira kwa ajili ya kujikinga na magonjwa mbalimbali. Lakini pia elimu bora ya kubadilisha tabia hasi za usafi zimetolewa kwa wanajamii wote.
Kama kanisa tumefurahi sana kushirikiana na shirika la WaterAid na serikali ya halmashauri ya wilaya ya Hanang' na pia serikali ya mkoa wa Manyara ili kutekeleza huu mradi.
Mgeni rasmi, pamoja na elimu hiyo iliyotolewa na The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints kupitia shirika lao la WaterAid, imetupa mchango mkubwa sana wa kutujengea vyoo vya kisasa vya walimu na wanafunzi vyenye jumla ya vyumba 23 vyenye ubora wa hali ya juu. Elimu ya SWASH imewafanya wanafunzi kuelewa athari za kutokunawa mikono baada ya kutoka chooni, pia kabla ya kula na baada ya kula.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.